Leo hii tumekuwa tunafanya launch ya hii homa ya influenza vaccine ambayo tutakuwa tunaipeana kuanzia tarehe 13 ambayo ni Jumatatu inayokuja kwa muda wa wiki 4 hadi tarehe 31 hapa Mombasa County. Moja ya mikakati ambayo ni ya kuhamasisha wananchi ambao ni walengwa na hii chanjo. Tutakuwa na hii chanjo tukipeana kwa population ile ambayo tuna target. Kitu ya kwanza, chanjo hii ni dhidi ya homa ya influenza ama flu kwa wale kwa lugha rahisi, na hapa pwani tunaita mafua. Yanasababishwa na kirusi ambacho kinaitwa influenza virus, ambapo dalili zake ni kama vile homa, viungo vinauma, kuchemua sana, kukohoa, kichwa kinauma sana. Na hii ni homa ambayo iko very common, na sana sana watu ambao wanaathirika ni wazee, wamama wajawazito, pia watoto wadogo. Homa yenyewe inapitishwa kupitia kwa mtu akichemua, anaangusha vitu zinaitwa droplets. So wakati unapozinhale ama wakati ukigusa alafu ukijipaka kwa uso ama kwa mapua, baadaye na wewe pia unaanza kupata zile dalili na unapata ile homa ya mafua ama flu disease, na unaona unaanza kukua mgonjwa na pia unasambaza kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo hiyo ndio njia ambayo healthcare workers wetu pia wako katika hatari kubwa, wanapata hii homa ya mafua kwa muda kwa muda, kwa sababu ya vile homa inakuwa transmitted, na wale wagonjwa wote tunakuja tunawapokea ama wanawapokea. Ama hii chanjo ya influenza inapeanwa kwa healthcare workers.
Kwa hakika mimi wakati ule influenza ilikuja injection nilipata, na nilipodungwa hata sikusikia chochote. Imekuwa ni kama hata nilisahau kama huwa watu wanashikwa na mafua, kwa sababu up to now sijawahi shikwa. Watu hata wakicomplain, mimi niko sawa, sijawahi shikwa. Nahimiza wenzangu ambaye ni wafanyikazi wa afya, hii chanjo ni it's safe, tusikuwe na wasiwasi. Tangu nilidungwa sikupata chochote, imenisaidia. Kwa hivyo nawahimiza wenzangu ili mjitokezee muweze kudungwa na mtaona mafanikio.